Karibu Tuzo Online.
Kwa majina naitwa Clever Bola, almaarufu sana kwa wanayanga ndo wananifahamu hivyo. Mi ni founder na ni mmoja wa waanzilishi wa grupu la Yanga Ilipo Tupo, ambao leo hii tunafanya sherehe ya kuadhimisha miaka 4 tokea tumeunda hili group. Kwa kweli ni changamoto nyingi sana tumezipitia, lakini mpaka leo hii tumeweza kudumu kwa miaka 4. Ni shukrani kwa wana group wote ambao waweza kudumu nao mpaka dakika hii. Tulikuwa wengi, siku zote kwenye njia huwa kunakuwa na mambo mengi. Kuna waliobaki njiani, lakini kuna ambao tumesimama mpaka dakika hii. Tuna miaka 4 ndani ya grupu la Yanga Ilipo Tupo. Ni kwa nini grupu la Yanga Ilipo Tupo? Tumeamua kujiita hivi ni kwa sababu tunashiriki shughuli zote za Yanga. Popote pale timu yetu inapokuwepo, na sisi basi tunahakikisha tunakuwepo kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Ni mkoa wowote inapocheza Yanga, basi na sisi huwa tunafika. Baadhi ya waandishi wa habari hapa wapo, nimefurahi pia kuwaona, tumekuwa tukisafiri nao kwenye gari zetu ambazo huwa tunakodi. Leo hii tuna harambee ya kuifanya kwa ajili ya kupata usafiri ambao utatuwezesha kuhudhuria matukio yote ya Yanga, iwe ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, kwa maana mikoa mingine yote. Tunatamani tuwe na usafiri wetu sisi kama group ambao hatutakuwa na buguza sana kwenda kugombana na madereva au matajiri wa wenye magari. Changamoto ni kubwa sana ambazo huwa mara nyingi tunazipitia mpaka leo hii tumeamua kuform hiki kitu kinaitwa harambee kwa ajili ya kuelekea kupata usafiri wetu msimu ujao. Tupo wana Yanga wengi kwenye group letu la Yanga Ilipo Tupo, na tulikuwa na idea nzuri. Ni kwa nini tunataabika kila mwaka ndani ya hii miaka 4? Leo hii tunaazimia kwenda kupata usafiri wetu. Kwa hiyo tuombe kama kuna wadau wana Yanga na viongozi, milango iko wazi, tunaomba support yenu. Tunahitaji kuwa na usafiri kwa ajili ya kuiwezesha timu yetu kwenda kuishabikia timu yetu. Lengo letu ni kubwa sana, sio kwa mwaka huu tu unaokuja, no, ni kwa miaka inayokuja, lakini tunatakiwa kuimprove. Je, tutaendelea kukodi magari mpaka lini? Tutaendelea kuleta changamoto hizi za kutokuwa pamoja mpaka lini? Kitu kimoja ambacho kinaweza kikatufanya watu wasiweze kutoka kwenye grupu au kuhamia sehemu nyingine ni sisi tutakapokuwa na kitu cha kudumu ambao ni usafiri ambao unatusumbua mara nyingi.
Leo mmepata shilingi ngapi leo?
Mpaka sasa hivi bado tunaendelea na harambee kwa sababu kuna watu ambao tutegemea wangefika hapa bado hawajafika, lakini bado wanaendelea kuahidi. Lakini mpaka dakika hii tuna milioni 12. Cash tuna milioni 1 kama na laki 7, lakini zingine hizi ni ahadi.
Mnataka kununua gari
Tunataka Costa. Costa ambayo itatuwezesha kwa sasa hivi Yanga ni timu kubwa. Tunatamani sana kwenye nchi jirani ambazo Yanga inaenda kushiriki mechi za kimataifa, basi tuache chuma chetu.
na mpango wenu kununua gari ya thamani ya shilingi ngapi?
Ni milioni 75 Costa Mayani ya sasa hivi.
Milioni 75 mnatafuta.
Yes.
Sasa hivi na milioni 1 mkononi.
No. Mpaka sasa hivi tuna mkononi tuna milioni 1 na laki 7.
Au sio?
Lakini kwa ahadi ambazo tunazo ni mpaka milioni 10.
Unategemea kukamilisha lini jambo hili?
Siku zote unapokuwa unategemea wadau huwezi kuweka limit ya kwamba ni lini. Lakini mpaka dakika hii mtaji mkubwa ni sisi wenyewe wana Yanga Ilipo Tupo. Kwa maana hiyo tunahitaji kujifunga mikanda kuhakikisha hili jambo letu linafanikiwa. Kufanikiwa ni kwa namna gani? Kuna njia nyingi ambazo tumeform kama mlivyoweza kuona leo hii harambee ilivyofanyika, tulikuwa na mnada wa vitu mbalimbali, lakini bado itatulazimu tuweze kuwaona viongozi ambao hatujaweza kuwafikia leo hii. Tutaandaa utaratibu mzuri, waangalie ni kwa namna gani ataweza kutusupport. Watusaidie tu katika hili, kwa sababu lengo letu ni zuri kuhakikisha tunaisupport timu yetu. Tuna mahaba sana na Yanga, tuna mahaba sana na timu yetu. Tunatamani pale inapokuwepo basi na sisi tuwepo kama jina letu linavyoitwa Yanga Ilipo Tupo.
Yanga Ilipo Tupo, asanteni sana.
Shukrani. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru RC ndugu Albert Chalamila mheshimiwa, amechangia kiasi cha milioni 5, ametoa ahadi. Kiukweli tunahamasika kuwa na kiongozi kama huyo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo tunamwambia tupo tayari kumtumikia. Tunashukuru sana kwa msaada wake, lakini bila kuwa mchoyo wa fadhila, ndugu mheshimiwa Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na kamati tendaji wametusapoti kwa kiasi kikubwa. Rais kama rais katuahidi milioni 1, lakini kamati tendaji ni karibia wote wameshiriki kuhakikisha sisi tunakuwa na usafiri wetu. Pongezi sana kwao, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo tupo nyuma yao kuhakikisha Yanga inafanikiwa kuelekea misimu inayofuata. Wasivunjike moyo na watu ambao wanaisemea mabaya Yanga, lakini sisi tupo nao katika hali yoyote ile.
Pongezi sana kwao, na sisi kama Yanga Ilipo Tupo kwa pamoja wote ambao wamefanikisha hii sherehe, na shukuru kwa namna moja ama nyingine, tuhakikishe tunakuwa na lengo letu linatimia la kuwa na usafiri wa kwetu kama group.